Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 6. Hiyo mashine unayoiona inazunguka hapo inaitwa BUK M3 Missile System. Majeshi ya Russia huwa wanaitumia kudungua ndege za kivita pamoja na drones. Moja misheni ambazo zitakumbukwa na wengi ni ile iliyotokea Aprili 21, 2008. Mashine ya BUK-M3 ilitumika kuzishusha, kuzidungua droni 4 za Georgia ambazo zilikuwa zinakatiza kwenye boda la mji Abkhazia unaopakana na Russia. Tukio lingine ambalo Russia walihusishwa nalo kutumika BUK M3 ni lile la kuidungua ndege ya abiria ya kampuni ya Malaysia Airlines Flight Boeing 737-200ER. Ilikuwa mwaka 2014. Ndege hiyo ilipita mashariki mwa Ukraine karibu na mpaka wa Russia. Watu karibia 298 walipoteza maisha. Russia imeuza silaha hizi kwa nchi za Armenia, Belarus, Azerbaijan, Algeria, Cyprus, Misri, India, Kazakhstan, Pakistan, Iran na North Korea. Sasa hiyo ngoma ipo Ukraine, inafanya mabalaa kila kukicha. Kumbuka, kichwa chenye maarifa kina thamani kubwa kuliko kichwa chenye taarifa. Imepita mwezi tangu kuanza kwa vita ya Russia Ukraine. Wache nikujuze yanayoendelea kwa mjumuisho wake. Wakati Poland wakiwaomba NATO wapeleke majeshi nchini Ukraine, msemaji wa ikulu ya Russia amewapa onyo kali Umoja wa Ulaya. Amewaambia wakiona mwanajeshi yeyote wa NATO nchini Ukraine, basi vita ndio itakuwa imeanza rasmi. Msemaji wa ikulu ya Russia amezungumzia kuhusu sheria mpya kwa vyombo vya habari. Mwandishi atafungwa miaka 15 jela akikutwa na hatia ya kusambaza habari za uongo kuhusu mchakato wa operation inayoendelea nchini Ukraine. Makampuni ya Ulaya ambayo yameathirika na vikwazo vya Russia kwa kufunga biashara zao yameruhusiwa kukopa pesa katika mabenki yao hadi kufikia kiwango cha euro 400,000 kwa ajili ya kufidia hasara zao. Kwa makampuni makubwa zaidi ambayo yatapata changamoto za kupanda kwa gharama za nishati ya gesi na mafuta, serikali zao zitafidia kwa asilimia 30 ya gharama zote kwa kiasi kisichozidi euro milioni 2. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemwomba Putin kutotumia silaha za kemikali na kibiolojia, biological and chemical weapons, katika mashambulizi yake ya mabomu huko Ukraine. Amesema zitaharibu mazingira na kuchafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa. Wakati mazungumzo yakiendelea, Russia na Ukraine wamekubaliana kuweka njia 9 za kuwavusha raia, humanitarian corridors, kutoka mji wa Luhansk kwenda kwenye mipaka ya Russia. Makubaliano haya hayajahusisha mji wa Mariupol ambako mapigano ni makali kuliko kawaida. Takriban raia 100,000 wa mji huu bado wapo majumbani huku wakikosa baadhi ya huduma za maji, umeme, madawa na usafiri. Na kukumbusha kwamba upande wa kusini mwa Ukraine, majeshi ya Russia yanaongozwa na Chechen Brothers katika miji ya Mariupol, huku kwa upande wa Donbas vikosi vya DPR and LPR Army ndio vinaupiga mwingi kuliko kawaida. G20 ni umoja unaoundwa na mataifa 19 pamoja na Umoja wa Ulaya AU, mataifa ambayo yana nguvu kiuchumi na umiliki wa viwanda vikubwa duniani. Umoja huu ulianzishwa Septemba 1999 kwa lengo la ushirikiano wa pamoja katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kifedha. Mwenyekiti wa sasa ni Rais wa Indonesia Bwana Joko Widodo. Wakati vita vikiendelea nchini Ukraine, Marekani pamoja na washirika wake kutoka bara la Ulaya kuna jipya ambalo wamekuja nalo. Saa hizi wamekuja na mpango wa kushawishi nchi wanachama wa G20 kupiga kura ya kumtoa Russia. Mpango huu wa kumtoa Russia kama mwanachama lazima upitie katika vikao vyao na mwishowe kutakuwa na kura ya pamoja, veto, kwa ajili ya kumtoa Russia kama mwanachama. Rais wa Russia Vladimir Putin anajiandaa kuhudhuria kikao cha mataifa tajiri zaidi duniani ambacho kitafanyika mwezi Oktoba mwaka huu katika mji wa Bali nchini Indonesia.
Kumbuka ni utaratibu wa mataifa hayo kukutana kila mwaka. Balozi wa Russia nchini Indonesia, Lyudmila Vorobieva, amethibitisha kwa kusema kwamba mpango wa Rais Putin upo pale pale na anatarajia kuhudhuria mkutano huo ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Mpaka sasa Marekani anaongoza kushinikiza na kuzitia presha nchi nyingine ambazo ni mwanachama wakubali ombi la kumtoa Russia katika G20, huku swahiba wao Japan akiunga mkono kauli ya Marekani. Ndipo taifa la China lilipoamka na kuongea hadharani kwamba hilo jambo halitoweza kutokea. Jamaa wamemkingia kifua Russia na kusema kwamba uchumi wa dunia unamhitaji Russia kwa kiasi kikubwa. Taifa la China limekuwa likikosoa baadhi ya maamuzi ambayo yanafanywa na Marekani pamoja na mataifa ya bara la Ulaya kwenye kuongeza vikwazo kwa Russia kama njia pekee ya kumaliza vita inayoendelea kwa sasa. Hivi ndo vita ambavyo Russia anapigana navyo kila kukicha. Marekani siku zote huwa anatumia ushawishi wake kukandamiza na kuvuruga mataifa ambayo ni washindani wake wa kibiashara na mambo mengine. Ngoja tuone kitakachotokea mbeleni. Tangu Machi 2, Rais wa Russia Vladimir Putin alipotangaza nchi yake ianze kuuza gesi asilia kwa kutumia fedha yao ya Kirusi, rublo, pesa yao imeongezeka thamani sana kwenye soko kuu la kubadilisha pesa la Moscow, Moscow Stock Exchange. Putin aliongea na kusisitiza kwamba serikali yake ilichukua maamuzi hayo kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yao, na tayari mambo yameanza kujipa, kwani kwenye soko la kubadilisha fedha la Moscow pesa ya Russia imepanda thamani kuliko dola na euro. Kwa wasiojua kuhusu umuhimu wa hili jambo ambalo Putin ameliamua, ngoja ni wajuze kidogo. Hadi kufikia Januari 27 mwaka huu, asilimia 58 ya mauzo ya kampuni namba 1 ya uuzaji wa gesi Russia, Gazprom, yalikuwa yanafanyika kwa pesa ya euro kwa mauzo yote ya nchi za Ulaya pamoja na nchi chache duniani. Ripoti za mwaka jana hadi kufikia mwezi wa 9, yaani robo tatu ya mwaka, asilimia 39 ya mauzo ya gesi kwenda kwa wanunuzi mbalimbali duniani yalikuwa yanafanyika kwa kutumia pesa ya dola. Hii linafanyaje kazi? Nchi itakapohitaji kununua gesi asilia kutoka Russia, itawalazimu kubadili fedha zao kwa kununua fedha za Kirusi rubo, kisha ndo waweze kufanya manunuzi ya gesi asilia. Kwa hiyo uhitaji wa fedha za Kirusi utaongeza thamani ya pesa hiyo. Putin aliongeza kwa kusema hili litawahusu pia mataifa yote ambayo sio rafiki na Russia. Mwanzoni mwa mwezi Machi, Putin alitoa orodha ya nchi 48 ambazo sio rafiki wa Russia. Nchi hizo ni wanachama wote wa Umoja wa Ulaya AU, Marekani, Japan, Switzerland, Norway na kadhalika. Mpaka sasa Ujerumani na mataifa mengine ya Ulaya yananunua gesi asilia kutoka Russia. Hivyo tangu Machi 2 wamekuwa wakinunua gesi kwa kutumia pesa ya Russia. Ndio maana ripoti za kiuchumi zinasema kwamba pesa ya Russia imeongezeka thamani. Kumbuka, kwa mwaka 2021 pekee, Russia wamefanya mauzo ya gesi asilia yenye thamani ya takriban dola bilioni 55.5 kwenda kwa nchi zingine duniani. Kila mtu ashinde mechi zake. Russia amekomaa na gesi yake. Mmoja wa shirika ambao walikuwepo katika mkutano wa G7 uliofanyika mjini Brussels nchini Belgium ni katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg. Mambo yafuatayo yamepitishwa kwa lengo la kuisaidia Ukraine. 1. Kupeleka misaada ya vifaa vya ulinzi wa kijeshi, cyber security assistance, ili kusaidia nchi ya Ukraine kujilinda na makombora ya kibiolojia, kemikali, mionzi na nyuklia. 2. Wamekubaliana kupeleka majeshi katika nchi zilizopo mashariki mwa umoja wao wa NATO ili kuimarisha. Kumbuka, nchi ambazo zimetajwa ni Bulgaria, Hungary, Romania na Slovakia. 3. Wameendelea kusisitiza na kuishauri China wasitoe msaada wowote kwenda kwa nchi ya Russia. Badala yake wameiomba China itumie ushawishi pamoja na urafiki wake na Russia kuimaliza vita hii. 4. Wamezishauri taasisi pamoja na mashirika mbalimbali ya kimataifa kutoshirikiana na Russia katika masuala yote ya kimaendeleo, biashara na uchumi kwa ujumla. 5, wameshauriana kupunguza utegemezi wa kununua gesi asilia kutoka Russia. Hapa mbadala pekee ni kuanza kununua liquefied natural gas LNG kutoka Marekani. Zingatia ni kwamba matarajio ni kwamba wakamilishe dili hilo dhidi ya Marekani. 6, wao kwa pamoja wamesisitiza kwamba hawana chuki na wananchi wa Russia, lakini kikwazo chao kikubwa ni Rais Putin ambaye amekuwa rafiki mkubwa na Rais wa Belarus Lukashenko. 7, wamezipongeza nchi jirani na Ukraine kwa kuendelea kuwapokea wakimbizi. Wameahidi kuzipa misaada ya kifedha, madawa na vyakula katika kipindi hiki cha vita. Nchi hizo ni Poland, Slovakia, Hungary, Romania na Moldova. Kagera haijasahaulika. 8. Wameiomba Russia ifuate sheria za haki za binadamu pamoja na kufuata agizo la mahakama ya kimataifa la kusitisha vita nchini Ukraine. Hii ni pamoja na kuondoa majeshi pamoja na silaha za kivita. 9. Wameionya serikali ya Belarus kwa ushirika wao wa moja kwa moja katika vita hii wa kuisaidia Russia vifaa vya kijeshi na kupeleka majeshi nchini Ukraine. Ikumbukwe Russia na Belarus ni nchi rafiki sana. 10. Wameiomba nchi ya Russia kutotumia silaha za nyuklia, kemikali, mionzi na biolojia kwa sababu matumizi yake yataharibu mazingira pamoja na kuchafua hali ya hewa ya dunia. Nchi nyingi za Ulaya zikiongozwa na Uingereza wapo kwenye tishio kubwa la uhaba mafuta ya diesel kwa matumizi ya viwandani na magari. Russia ndio alikuwa msambazaji mkuu wa mafuta ya diesel pamoja na bidhaa zingine za nishati. Alikuwa anasambaza takriban mapipa ya diesel milioni 1 kwa siku kwa matumizi ya viwanda, usafirishaji, kilimo, uvuvi, umeme na kadhalika. Ukosefu wa mafuta ya kutosha umesababisha kupanda kwa bei, huku gharama za usafirishaji na viwanda zikiwa juu. Mwishowe zinakwenda kumwathiri mtumiaji wa mwisho kwa ongezeko la gharama ya maisha. Mkurugenzi wa kitengo cha mafuta Ulaya, John Cooper, amethibitisha kuwepo kwa upungufu wa diesel na kusema kwamba serikali inatambua uhusiano uliopo kati ya ongezeko la bei na pato la mtu mmoja, hivyo wawe wavumilivu. Sasa tambua utegemezi wa mafuta ya diesel kwa nchi za Ulaya kutoka Russia. 1. Mwaka 2020 Russia walipeleka asilimia 18 ya diesel yote pale nchini Uingereza. 2. Mwaka 2020 Ufaransa walinunua milioni 6 tons za mafuta ya diesel toka Russia, robo ya matumizi yao yote. 3. Mwaka 2020 Ujerumani walinunua asilimia 30 ya mafuta ya diesel kutoka Russia. 4. Russia anasambaza takriban mapipa milioni 1 kwenda nchi za bara la Ulaya kwa siku. Wastani wa bei ya diesel kwenye pampu za mafuta Ulaya umepanda zaidi ya mafuta petroli, gasoline, na hii haijawahi kutokea katika historia yao. Ni rekodi mpya katika vitabu vyao. Mkuu wa kitengo cha mafuta katika kampuni ya Facts Global Energy, Guneyt Gazokoglu, ameshauri kwamba bei ikizidi kupanda basi wananchi itawalazimu wapaki magari yao. Huu utegemezi wa nchi za Ulaya kwa Russia ulikuwa mkubwa sana. Kila mtu afe na chake. Putin kamwaga mboga na bakuli lake. Ikiwa tumetimiza siku 30 tangu kuanza kwa vita vya Russia Ukraine, kuna mengi ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyafahamu kwa kina. Wacha leo niwape taarifa za ndani kabisa. Yafuatayo yametokea katika kipindi hiki cha mwezi mzima wa vita hii. 1. Inakadiriwa kutokea kwa mauaji ya wanajeshi takriban 30,000 wa Ukraine. 2. Kambi 16 za jeshi la Ukraine zimelipuliwa, main military airfields. Maghala 39 silaha na vilipuzi yamelipuliwa. Asilimia 70 ya maghala yameharibiwa nchini Ukraine. 3. Kati ya magari ya kijeshi 2416 ambayo yalikuwa yakitumika kwenye vita hivi, magari 1587 yameharibiwa na jeshi la Russia.
4. Ndege za kivita takriban 50 zimelipuliwa. Helikopta 75 kati ya 149 za jeshi la Ukraine zimelipuliwa na drones 35 za kivita zimelipuliwa na jeshi la Russia. 5. Asilimia 90 ya mji wa Mariupol umechukuliwa na majeshi ya DPR na LPR. Kumbuka, vifaa vyote vya kijeshi ambavyo vimekamatwa katika mji huo vimepelekwa katika Republic za Donetsk na Luhansk. 113 tanks na 138 Javelin anti-tank system. 6. Takriban madaraja 127 yamelipuliwa na kuharibiwa katika nchi ya Ukraine. Mwanzoni mwa vita, mwanajeshi mmoja wa Ukraine alilipua daraja la Henichesk lililopo kusini mwa mji wa Kherson kuzuia majeshi ya Russia kuingia Ukraine. Mwisho. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.